E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Dani Movie Recap? Mimi natumai uko poa sana tu. Sasa mimi nina swali moja tu kwako. Hivi unaamini juu ya aliens? Mimi nina swali langu hilo tu kwako. Sasa kama unataka kuwa mwanafamilia kwetu, basi endelea kusubscribe na kushare comment yako na sisi. Tunajali sana maoni yako. Mimi ni Queen of Recap, twenzetu pamoja. Lian ni binti aliyesafiri kutoka wakati ujao alipokuwa mdogo. Sasa miaka mingi iliyopita aliens waliweza kuvamia dunia na kuwashambulia watu. Baba yake na Lian alikuwa na wajibu wa kuwalinda hao aliens na waliofungiwa katika eneo fulani hivi. Sasa siku moja designer ambaye ni kiongozi wa hao Aliens aliweza kutoroka gerezani. Mji mzima ukatapakaa gesi ya aliens ambayo hiyo gesi iliitwa Haba. Watu wakaanza kupoteza maisha yao mmoja kwa mwingine. Yule mfungwa aliens ambaye alikuwa ndani ya mwili wa binadamu akaamka, kwa maana designer alitaka kuurekebisha ulimwengu kuwa yeye anavyotaka na sio watu waweze kuumiliki wao. Kwa hivyo alipanga binadamu wote wauawe ili mradi ma Alliance waweze kutawala dunia. Sasa dakika 48 kabla hata yule designer hajatoroka gerezani, Lian na Thunder walikuwa wanajitahidi sana kuwafungia Alliance katika maisha yaliyopita kabla hata hawajaelekea katika maisha yajayo kuleta madhara makubwa kweli kweli. Walipotoka katika maisha ya nyuma ilibidi wapambane, na hapo baba akapoteza maisha. Kila kitu kiliharibika na Thunder alishindwa kabisa kufanya kazi. Ili kurudi katika maisha yajayo, Lian alihitaji Divine Sword ili mradi aweze kufanikiwa kumwokoa Thunder. Kisha designer alikutana na kijana mdogo duniani, kwa hiyo aliingia katika mwili wake na kuanza kumcontrol. Miaka 10 baadaye Divine Sword likapatikana. Watu wengi akiwemo Stranger Monkey, Tu Molin na wafungwa ule Alliance walikuwa wakilitafuta mno. Sasa Lian aliupata upanga kisha akakimbia, kwa hivyo akawa anatafutwa sana na watu wengi ambao walikuwa wanalihitaji sana hilo panga. Alifanikiwa kupata mtumbwi wa Thunder ulioweza kumpeleka katika wakati ujao, na huku alizuia maafa ambayo aliweza kuyasababisha designer. Sasa Lian alisogea katika kijiji fulani hivi kilichoshamiri migahawa iliyofahamika sana, lakini alienda kama kijana mwenye mustache ili mradi asiweze kufahamika na watu wa pale. Kuna jamaa anaitwa Gidong na ndio ambaye alikuwa anampatia maelekezo kwa hekalu fulani hivi ambalo anataka kuelekea. Alimwambia itachukua siku 4 mpaka kuweza kufika katika eneo hilo, kama hatakuwa na vituo vya mara kwa mara, yani kama hatakuwa na sehemu za kusimama simama. Alimuuliza kuhusu Thunder na alimwambia kwamba huyu jamaa anapatikana pembezoni mwa milima huko Dwangdong. Hafla mafia wawili wamezama sokoni na picha ya Lian wakiwa na lengo la kumchukua mapema sana na kumpeleka katika eneo ambalo wao wameahidiwa kupata pesa kama watampata Lian. Binti aliwaona na akapambana nao kwa uwezo wake mkubwa aliokuwa nao. Alipokuwa anaondoka aliona paka wawili wanamfuatilia. Sasa upande wa pili, yule kijana wa miaka 10 iliyopita aliyemuua moja ya Alliance aliweza kuamka. Alimuulizia Jojong kwa mwanamke mmoja hivi na alimwambia Jojong alikutwa pembezoni mwa mto kule Jangdong. Na alipoamka alimuua yule ambaye aliweza kumsaidia, kisha akampofua mmoja kiongozi pale na kucontrol watu wote eneo lile. Kijana akauliza kwa nini Jojong anataka Divine Sword, na bibi akaelezea kwamba Jojong alifungiwa mahala na itabidi arudishwe alipoweza kutoka. Lakini pia alikumbushwa kwamba mwili wake bado una udhaifu mkubwa sana, kwa maana hakumbuki maisha yake ya nyuma. Sasa ili kupata kutoa kiumbe kilichokuwepo ndani ya mwili wake, anapaswa kuchomwa na upanga huo na kufanya mwili wake uwe huru. Sasa kijana alikimbia aliposikia hayo, ikabidi wamfuatilie kwanza ili mradi kuweza kumzuia kabla hata ya monster hajatokea ndani ya mwili wake. Wale wapambe wawili walimtembelea Neongpang, mzee kipofu aliyemiliki panga takatifu katika eneo lile. Walimshawishi sana ili mradi aweze kutumia panga hilo kupata Divine Sword. Neongpa alivutiwa sana na hilo wazo, kwa maana yeye alipoteza macho yake miaka mingi iliyopita, kwa hiyo ana ugomvi mkubwa sana na Jojong. Kwa kuwa Divine Sword inaweza kuondoa ugonjwa wowote ule, basi walikubali kushirikiana pamoja kuweza kuutafuta. Sasa huku yule kijana alisogea sokoni ambapo Lian alikutana na wale paka wawili. Wapambe walimfuatilia na kumwona anakula chakula, lakini walishuku labda yule shetani ndani yake ataweza kuamka. Walimsogelea na waliona mchoro fulani hivi ambao walikosa maana yake. Upande wa pili kwa Lian, wale paka wawili ghafla wakajigeuza kwa watu, yani Left King pamoja na Right King. Watu wale wakaanza kuwa na shaka nao, lakini ikabidi wakimbie haraka sana. Wapambe wakahisi jambo, wakajitahidi sana kumzuia, lakini alishindwa kujicontrol. Walipopiga filimbi, kijana akaanza kulegea, kwa hiyo walimkamata na kumfungia, lakini waliwaza wamuue ili waweze kumwangamiza shetani aliyekuwepo ndani yake. Kabla ya kufanya hivyo, walitumia muda mwingi sana kunywa mpaka wakalala. Sasa yule kijana anaitwa Miracle. Miracle akajiokoa kutumia feni na kutoroka eneo lile. Upande wa pili Liana anamalizia kuagana na wanakijiji wa pale. Kumbe wakati huo wale vijana ambao waliweza kuwatwanga kule sokoni walikuwa wanamfuatilia. Alijua, kwa hiyo alijiandaa kwa ajili ya hivyo. Akakaa juu ya paa akiwa na bunduki kutoka katika maisha yajayo, Alipoona hakuna movement, ghafla Jongjong anatokea kwa nyuma yake na kumpora silaha, lakini alikuwa nazo mbili, kwa hiyo alimpiga risasi za kutosha, ikabidi tu Jongjong aweze kukimbia eneo lile. Lian akaanza kukimbia alipoona vijana wa Jongjong wanaweza kumfuatilia. Mara Nyupang akatokea nyuma yao na kuwaua wote. Binti alipojaribu kuondoka, Nyongpa alimdhibiti na kusema kwamba alimuona mtu akipotea miaka mingi iliyopita huku akiwa na upanga ndani yake. Mara akatokea Miracle kimiujiza na kupokonya ule upanga. Nyongpa alijaribu sana kuwazuia, lakini Miracle na Lian wakaweza kutoroka kwa kutumia nguvu za invisible, yani za kuto kuonekana. Baadaye story inabadilika sasa na tunaletwa mwaka 2022, yani huu ndio wakati ujao ambao unazungumziwa hapo. Kuna binti anaitwa Mingai. Huyu anafanya kazi kama mhudumu kila siku. Sasa alipokuwa anafanya yoga siku moja alimuona mwizi anakimbizwa na polisi, kwa hiyo alimdhibiti, kisha maaskari wakaja kumkamata. Kwa kuwa alichapika, basi walimkimbiza kwanza hospitali, lakini kwa bahati mbaya alifanikiwa kutoroka mbele ya maaskari. Mara ndege ya Alliance iliweza kutokea na kuangusha mbegu hospitalini hapo, hali iliyozua taharuku kubwa sana, maana aliweza kuua na kuteka watu wote hospitalini hapo, mpaka yule mwizi aliweza kujikuta anakwama kiakili kutokana na nguvu za wale Alliance zilivyo. Alipokuja Thunder, Liana alimuonyesha lile tukio kwenye simu. Kwa hiyo alivyokuwa anashangaa pale, kila kitu kilirudi sawa kabisa. Kwa hiyo yule mwizi pia akaweza kutoroka na Mingai akaanza kumkimbiza. Alimfuata mpaka kwenye basement na alishangaa sana kumwona Thunder akiongea na mtu kuwa wamdhibiti Lian kwa maana alirekodi tukio zima. Mingai haraka sana akaelekea katika nyumba fulani hivi baada ya kutrack kupitia simu yake. Alisikia watoto wanaongelea kuhusu ile video na alijaribu sana kuwaelezea kumuhusu baba yao, lakini hakuna ambaye alikuwa anaelewa. Kisha wakapitiwa na usingizi, akawaacha waweze kupumzika kwanza. Baadaye Mingai anatazama video kwenye simu ya Lian na alijikuta anazidi kuchanganyikiwa. Akatoka na gari nyingine, lengo ni kumtafuta yule mfungwa aliyeweza kutoroka, lakini ghafla anaona moshi mwekundu angani ambao ulisambaa kwa kila mtu aliweza kumfikia katika eneo lile. Moshi huo uliwadhuru wale wote ambao walikuwa hospitalini mwanzoni, kwa hiyo ulijitenga katika eneo moja. Mingai alirudi na akawa anatazama habari na mpwa wake, ila kuna jambo aliligundua. Kwa hiyo haraka sana akakusanya familia yake na baadhi ya silaha nzito na kuelekea makao makuu kuwaeleza kuhusu wahanga wa pale hospitalini ambao wamesambaa katika jiji zima, lakini walidharau na kukataa kabisa kumsikiliza. Ghafla baba yake na Lian akapiga na kuomba Lian akakae kwake kwa muda. Mingai akakubali, maana aliamini atafurahia sana, lakini alizidi kuwa na mashaka. Kwa hiyo haraka sana akaanza kufanya uchunguzi wake. Kwa hivyo akajiweka tayari, maana alipokea pia maelekezo upande wa pili. Ukiwa pale inapita ambulance kwa mwendo wa ajabu sana. Ndani yake alikuwepo Dongjong, designer pamoja na Fifth. Mingai hii na partner wake wakafuatilia mpaka sehemu ambayo alikuta usafiri wa wale ma Alliance. Gong hafla akatokea na kuruka mpaka katika moyo wa kifaa kile akiwa na lengo la kukiangamiza na Divine Sword, lakini anadhibitiwa na kujigeuza kuwa kifaa fulani hivi kidogodogo ambacho kinaenda mpaka alipokuwepo Thunder sasa. Baada ya kujirudisha katika fomu yake, Gongdong pamoja na designer wakawa mbioni kumfukuzia Thunder pamoja na Lian. Wakafungua mlango wa wakati na kuzama ndani yake kurudi katika maisha iliyopita, lakini pia alipambana na Alliance ambao waliweza kujitokeza ndani ya usafiri huo, na ndio jinsi Lian pamoja na Yeling walivyoweza kufika katika wakati uliopita, na akaelezea yote kwa Miracle. Lian akauliza kwa nini alimuokoa na kwa nini anautaka upanga, lakini akamkumbusha kwamba mara ya kwanza alimuokoa utotoni pembezoni mwa ziwa. Alimkumbatia maana alimkumbuka vyema kweli kweli. Kisha akauliza kumhusu designer na akamwambia alivamiwa na designer alivyokuwa mdogo kabisa na kumuingilia, kwa hiyo anahitaji upanga ili mradi aweze kumwangamiza ndani yake. Lian alilia sana na kuomba asifanye hivyo kwa sababu ameweza kumjali sana kuhusu yeye. Kwa hiyo alibeba upanga na kuondoka zake. Wakati huo Gyogong pamoja na kundi lake wamepata boti za kuwapeleka mpaka Gyeongdong. Miracle anapata Dina na Left na Right King mpaka alipokuwa anahisi kuvamiwa hivi. Walikuta Lian yuko juu ya paa, kwa hiyo walimwamsha na Miracle alimwambia kwamba anafahamu Thunder alipokuwa. Alimpeleka katika eneo ambalo limetapakaa michoro mbalimbali na mitambo ambayo alikuwa anaitafuta. Pale alimuona Thunder na kwa kuwa hakuwa na nguvu, kwa hiyo ilibidi aende naye tu. Nje huku wafalme wawili wanaona taswira zao wenyewe zikiwaongelesha. Kwa wasiwasi wakakimbia kumfuata Guangdong, lakini askari walifika mapema na kumchukua Guangdong kabla hata hajaelezea lolote lile kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiona. Left King alijaribu kumuokoa Right King lakini aliuawa. Alipoanza kutoweka tu Thunder akaanza kuamka, lakini nguvu bado hazikuwa zikitosha kabisa. Upande wa pili huku Gang amegundua ukweli kuwa moja kati ya mwanafunzi mmoja wa zamani sana aliwahi kupatiwa adhabu ya kifo baada ya kuruhusu mwili wake kuweza kutawaliwa na mashetani. Huku Lian amefika mtoni, anagundua kwamba mjomba wake amekamatwa na yupo katika hatari kubwa sana. Usiku wanafunzi mahiri kabisa wakazama ndani ya chumba fulani hivi kumtafuta Miracle, lakini wanagundua kwamba eneo lile liko wazi na giza, kwamba hakukuwa na mtu yeyote ambaye aliwahi kuishi pale. Walipowasha moto wakagundua wale wote waliokuwa karibu ya Gungdang waliweza kuuawa.
Nyongpa alikutwa kwenye kona na alisema kwamba alikuwa tayari amefika pale ilhali wote tayari wameshafariki. Lian pia aliwasili, lengo lake ni kurudisha kile ambacho kilikuwa kimechukuliwa kutoka kwake. Mirko na Right King pia waliwasili, walipanda juu na kuona Gangdong ameweza kuchomwa kisu. Kwa hiyo Gangdong alimwambia Right King kwamba Gaidong anamtafuta sana na aliulizia mashine ambayo Lian aliitafuta kwa muda mrefu. Gangdong akapuliza pumzi yake ya mwisho na kupoteza maisha pale pale. Lian anakuta moja ya chombo cha chuma kilichopo ndani ya eneo fulani hivi. Anamuona Gaigang anaelea juu ya anga, kwa maana Alliance tayari walikuwa wanamsaka Mirko kwa wakati huo. Alliance ghafla wakatokea na kumuua Right King, kisha wakaendelea kumfuata Lian kwa sababu ya upanga ambao yuko nao. Kila mtu akaanza kupambana. Mirko kwa bahati mbaya alichomwa na kisu kitakatifu moyoni, akidhani kwamba Alliance wanataka kumtoa ili mradi designer awe huru pia. Lian aliliona lile tukio, kwa hiyo haraka sana akasogea ili mradi kutoa kile kisu kilichokuwepo moyoni mwake. Kwa kitendo kile, Mirko akahama kabisa kimawazo na kuturudisha ile siku ambayo yeye alikuwa ni kijana wa miaka 10 tu, tunaposikia kwamba mwili wake ulikuwa umechukuliwa tayari na mashetani. Miaka 10 iliyopita designer alikuwa tayari kuingia mwilini mwake, lakini Thunder alimzuia na kumsukumia maporomokoni. Sasa nguvu za Thunder zilikuwa zinamwelemea, kwa hiyo akaona amrithishe nguvu zake Mirko. Maeneo ya bondeni huku Lian anaona mwili wa designer, na alipokuwa pale designer aliingia ndani ya mwili wake, lakini alipoteza kumbukumbu kwa hilo. Jeraha la Lian likaanza kuharibu kila kitu, maana lilifumbua kila kitu. Right King naye pia akaanza kusambaratika na Thunder akazidi kuwa na nguvu. Lian akajaribu kutaka kujiua kwa risasi, lakini alipoteza uelekeo. Pamoja na Gyeongdong wakarudi katika maisha yajayo kumaliza kile ambacho aliweza kukianza miaka 10 iliyopita. Kuna wazee wawili hapa wako na upanga ule, na wakati huo muda ulikuwa unazidi kwenda. Kwenye future ambapo ndo matatizo yalipo, kila mfungwa aliyeingiliwa na Alliance aliinuka na Mingjai akarudi katika timu ya serikali na kuwakanya kuhusu tatizo lililopo mbele yao. Walimzimisha na kwenda zao katika eneo husika. Alliance waliua takriban timu nzima. Lien aliwafukuzia watu wawili kwa upanga, lakini walidhibitiwa na askari na mbioni kupelekwa kituo cha polisi na Mingjai akiwepo ndani yake. Ghafla gari ile inapata ajali na Alliance wakaanza kusambaa kuwafukuzia. Mwishowe wakazama ndani ya treni wakati Mingjai akiwa pembeni yao. Wakati huo Mingjai mpwa wake alishtuka sana, maana Gyeongdang alikuwepo pale. Turudi katika maisha yaliyopita sasa. Sasa turudi kwake Thunder ambaye yeye aligeuza katika fomu ya binadamu na kujaribu kumwamsha Mirko. Baada ya kuamka tu, kitu cha kwanza ambacho aliweza kumfundisha ni kuweza kutumia nguvu zake ambazo yeye yuko nazo, yani jinsi gani ambayo anaweza kutumia nguvu zake kuweza kusafiri popote pale ambapo yeye anataka. Walipata usafiri na haraka sana wakaelekea future kule mwaka 2022. Sasa Nyongpa anarudisha uwezo wake wa kuona kupitia mwanga wa upanga ule wa ajabu. Walipofika Thunder akageuza gari kuwa ndege kama ile ya Alliance ili mradi kuweza kuwafikia kwa haraka sana. Wakati huo kwenye train, Liana alikuwa tayari kuangamiza wale walimu wawili. Mirko na Thunder wakasimamisha treni na kuanza kupambana na Alliance ambao walikuwa katika eneo lile. Liana alifanikiwa kumnasa moja ya walimu na kubeba upanga. Mirko anataka kuzuia lile tukio lakini anaishia kushambuliwa vikali na Lian. Mirko aliwahi kumshika mkono mwingine na kuanza kumsambazia nguvu alizokuwa nazo. Akabadilika mavazi na kuwa tofauti na kutumia nguvu za Thunder alizoweza kupewa ili mradi kuondoa pepo mchafu aliyekuwa katika mwili wake. Moja ya Alliance alitaka kumzuia lakini anadhibitiwa na Thunder. Anafanikiwa kuondoa nafsi ya designer na kuihamisha kwa mtu mwingine muovu. Alishindwa kuwashindikiza ma Alliance wawili ndani ya mwili wake, kwa hiyo akajikuta anapasuka na kuweka mtafaruko katika treni ile. Pembeni ya usafiri wa Alliance, Gangdong alikuwa akiwasubiri na zilibakia dakika 5 tu za wao kuweza kuwa pale. Kwa hiyo Thunder akawa anapambana na Gangdong, wakati huo Liang akiwa hoi kabisa. Alliance mwenye sura mbili akajaribu kutaka kutumia mwili wa Liang wakati huo akiwa hajitambui hata kidogo. Huku Mingai amefika haraka sana eneo la tukio na kumgonga yule kiumbe. Nyongpa akatuma ujumbe mwaka 2022 kuwa mtu anayesubiriwa ili mradi aweze kuwasambaratisha wa viumbe alikuwa ni Mingairi. Thunder aliwaambia binadamu watafanya kazi pamoja kutokea siku za nyuma na zijazo na wataangamiza viumbe hao. Kisha akamwambia Liang aende akauzamishe upanga katika moyo wa chombo kile ili mradi kuweza kusimamisha muda. Wakati Liang anaelekea, ghafla akabebwa na Alliance, lakini Thunder aliwahi kukata mikia yake. Ndani ya dakika 20 tu zilizobakia kabla ya mlipuko, Liang aliruka na kukitupa kile kisu katika moyo wa chombo kile. Kilijifunga na Alliance wote wakatoweka. Designer alijaribu kutafuta mwili mpya na alimtarget mpwa wa Mingai. Mirko alijaribu kuwazuia lakini Lian alitumia nguvu zake zote kumfungia katika kijiwe kidogo hivi na kumwokoa mtoto. Jiwe likajenga ufa, kwa hiyo Thunder alisema anapasa kuisambaratisha sehemu nyingine tofauti na pale. Kwa hiyo alijua atakufa, lakini hakutaka Lian ashuhudie hilo. Alisema ni muda wa kuondoka sasa. Alijibadilisha na kuwa kama Right King, kisha akamuaga na kuondoka zake.
Na wapambe pia, kabla hata hawajagana, mlango wa maisha iliyopita unafunguka na kuwaruhusu wote waweze kurudi pale ambapo wameweza kutoka, wakimwacha Lian, Mingairing pamoja na binti yao wakiwa wanashangaa tu pale. Lian pamoja na Miracle hawakupata nafasi ya kusema hisia zao, lakini ilibidi akubaliane na hali tu. Katika maisha yaliyopita walijivunia sana kuweza kuokoa dunia ijayo, lakini Miracle hakuwa na furaha kabisa. Alikumbuka maneno ya Thunder kuwa ana nguvu na anaweza kufanya kila kitu kuweza kujilinda na kufika sehemu yoyote ile ambayo yeye anataka. Akatazama upande fulani hivi ambapo kulikuwa kuna geti lilifunguka na akaruhusu kuweza kurudi katika kipindi kijacho na kuungana tena na Lian. Mzigo unakomea hapo. Hii ni Danny Movie Recap. Mimi ni Recap, till next time. Ciao.